Watoto wetu ni lazima waende shule. Watoto wetu ni lazima waende shule. Lazima watoto wasome. Lazima watoto waandikishwe shule. Hapa Tanzania hivi sasa elimu ni bure. Haulipi chochote, darasa la kwanza mpaka kidato cha nne unasoma bure. Tupelekeni watoto wetu shule. Hivi karibuni nitaanza kampeni ya kuzunguka jimbo zima kuhamasisha wazazi wapeleke watoto shule. Nitapita kila kata kuhamasisha mpeleke watoto shule. Nitakuwa nawagawia watoto madaftari na uniform ili kwamba watoto waende wapi? Shule. Nitagawa uniform na madaftari kwa familia zisizojiweza. Sasa nimefafanua hapo, msije mkaenda kusema mwako ye uniform yaya yeye wana Shigongo yaya. Familia zilizofanya nini? Iweze. Ninapopita huko barabarani mimi naona watoto wanatoka shule, unasimama unamwangalia mtoto amevaa nguo, unamuonea huruma. Ndugu zangu, watoto ni lazima wapelekwe shule. Tunahitaji kujenga shule nyingi zaidi Buchosa. Shule nyingi. Lazima tujenge shule nyingi sana mpaka Tanzania ishtuke, iseme kwamba kuna jimbo inaitwa wapi? Buchosa. Tunaweza, tuwezi? Sisi wana Buchosa tutajenga shule nyingi sana mpaka nchi yetu ishtuke. Na mimi nitakuwa mbele yenu kuwafanya haya mambo, na nyinyi mtanifuata nyuma. Sitawaachia jambo hili, sitawaachia peke yenu, nitakuwa pamoja na nyinyi. Nitachimba mtaro, nitachimba msingi, nitafyatua tofali. Wangapi wataniunga mkono? Kazi ya kuleta mabadiliko sio rahisi, ni ngumu. Tutasumbuana, tutafuatiliana, watendaji watawafuatilia kwenye nyumba zenu, msikasirike. Ango la wizara ngontendaji walifuatilia nchango ango chene. Naomba mjitolee wenyewe kwa kupenda, kwa sababu tunafanya mambo kwa faida ya watoto wetu na wajukuu zetu. Kwa hiyo watoto waende shule na elimu yetu iwe bora. Ni lazima tutengeneze miundombinu ya afya bora. Lazima tuwe na hospitali za kutosha. Lazima tujenge hospitali za kufanya nini? Tosha. Tuokoe maisha ya mama na mtoto, tuokoe maisha ya watu wetu. Imefikia mahali wagonjwa wanalala wa kiume na wa kike kwenye wodi hii, wodi hazitoshi. Ni lazima niongoze mapambano ya kujenga wodi za kutosha Mwangika. Lazima. Nitakuwa mbele yenu na nitawaomba wanabuchosa wote wanaonisikiliza, walioko ndani na nje ya wilaya hii, wanaoishi Dar es Salaam, Morogoro, wapi, waniunge mkono, wajenge nyumbani walikotoka. Hali yetu ya afya si nzuri, lakini mimi nasema kitu kimoja kizuri tu. Serikali yetu inajitahidi sana, lakini tunayo kila sababu ya kuiunga mkono. Kwa hiyo wajibu wangu mimi kwenu ni kuwaomba, tutakaposema tujenge zahanati, sawa, tushirikiane kujenga nini? Zahanati.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.